BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote napenda nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema, kutuwezesha kukutana leo ili niwajulishe kuhusu tukio muhimu ambalo limepangwa kufanyika hapa Zanzibar, tukio ambalo linahusu makongamano ya kukusanya maoni mahsusi kuhusu mapendekezo ya marekebisho ya sera mpya ya mambo ya nje ya mwaka 2001. Ndugu waandishi wa habari, sera mpya ya mambo ya nje ambayo ilitungwa mwaka 2001 na mkakati wake wa utekelezaji ambao uliundwa mwaka 2004 ni mwongozo wa namna ambavyo nchi yetu ya Tanzania inashughulikia mahusiano ya mataifa na mataifa mengine, ikiwa ni mwendelezo wa sera za ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mashirikiano ya kimataifa, mahusiano ya kimataifa. Ndugu waandishi wa habari, sera hii imejikita katika dhana ya diplomasia ya uchumi, yaani kushiriki katika mahusiano ya wili, kikanda na kimataifa kwa kuzingatia maslahi mapana ya uchumi. Sera ya mambo ya nje ni tamko lenye kutoa mwongozo na mwelekeo kuhusu madhumuni, malengo na misingi ya nchi katika uhusiano wake wa kimataifa. Sera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zinatambua umuhimu wa kushirikiana na wananchi katika kutoa maamuzi yanayohusiana na masuala ya kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo, kutokana na umuhimu wa kushirikisha wananchi katika swala hili muhimu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alielekeza kuhakikisha makundi yote yanashirikishwa kutoa maoni yao kabla ya kukamilisha mchakato wa marekebisho ya sera mpya ya mambo ya nje ya mwaka 2001. Ndugu waandishi wa habari, Tanzania kama ilivyo mataifa mengine duniani inazo fursa nyingi na inakabiliwa na changamoto pia katika ushiriki wake kwenye majukwaa ya kimataifa. Hivyo inahitajika kuwa na sera madhubuti ili kuzitumia ipasavyo fursa zilizopo na pia kukabiliana vyema na changamoto zinazojitokeza. Ndugu waandishi wa habari, Zanzibar ambayo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mshirika muhimu wa sera hii. Narudia tena, ndugu waandishi wa habari, Zanzibar ambayo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mshirika muhimu wa sera hii. Hivyo upatikanaji wa maoni utawezesha taifa letu kunufaika ipasavyo na fursa zitokanazo na ushirikiano wawili kikanda na kimataifa katika utekelezaji wa dhana ya diplomasia ya uchumi. Ndugu waandishi wa habari, madhumuni ya kuwa nanyi leo ni kuarifu wananchi wa Zanzibar kwa kupitia nyinyi kuwa yatafanyika makongamano mawili hapa Zanzibar, ikiwa ni mwendelezo wa makongamano mawili ambayo yalishafanyika Dar es Salaam na Arusha. Kwa upande wa Unguja linatarajiwa kufanyika tarehe 5 Februari 2024 katika ukumbi wa Golden Tulip Airport kuanzia saa 3 asubuhi, ambapo tunatarajia mgeni rasmi kuwa waziri wa nchi Ofisi ya Rais Ikulu, Mheshimiwa Ali Suleiman Ameir. Vile vile kwa upande wa Pemba tunatarajia kufanyika tarehe 10 Februari mwaka 2024 katika viwanja vya kufurahishia watoto Kibirinzi, ambapo mgeni rasmi wa kongamano hilo anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Mbaruk Nassor Mbaruk, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Ndugu waandishi wa habari, wadau mbalimbali wamealikwa kushiriki katika kongamano hilo, wakiwemo wanasiasa, wanataaluma, watu mashuhuri, vyama vya siasa, taasisi za kidini, asasi za kiraia, taasisi zisizo za kiserikali na wananchi wengine wote kwa ujumla, ambapo mwenyekiti wa kongamano hili anatarajiwa kuwa Mheshimiwa January Makamba, Waziri wa Mambo ya Nje ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na mwenyekiti mwenza ni Mheshimiwa Ali Suleiman Ameir, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Ikulu. Katika makongamano hayo mada mbili zitawasilishwa ambazo zitachochea mjadala, ambapo ya kwanza itakuwa wasilisho la sera ya mambo ya nje likihusiana na maana, historia, mabadiliko, hali ilivyo sasa sera ya mambo ya nje na masuala mapya yaliyopendekezwa.
Ama kwa wasilisho la pili litakuwa ni dhana ya uchumi wa buluu na diplomasia ya uchumi kwa kuzingatia masuala mapya yaliyopendekezwa. Ndugu waandishi wa habari, natumia fursa hii kwa mara nyingine tena kuwaeleza Wazanzibari wenzangu kwamba hili jambo ni letu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wametupatia nafasi hii adhimu ya kujadili masuala ya kitaifa ya nchi yetu. Lengo ni kuboresha sera mpya ya mambo ya nje kwa madhumuni ya kudumisha ushirikiano na maelewano katika nyanja za kimataifa kwa maslahi mapana ya taifa letu. Maoni ya wadau ni muhimu sana katika kuunda sera inayolingana na mahitaji na matarajio yetu tulionayo. Tunatambua kuwa mchango wa kila mdau ni muhimu na ndio maana tumeandaa makongamano tofauti tofauti ndani ya Tanzania kwa ajili ya kusikiliza umma ili kuwezesha kuwa na sera yenye tija na itakayokidhi matarajio ya wananchi wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, tunashukuru marais wote wawili na kuwapongeza kwa ujasiri wao mkubwa kwa jinsi wanavyoendeleza nia na juhudi za kutufanya kuendelea kuishi kwa udugu na kudumisha amani, utulivu na umoja katika nchi yetu. Hivyo natumia fursa hii kuwaomba wananchi wote wa Zanzibar kushiriki makongamano hayo muhimu ili kuweza kukusanya maoni yao yatakayowezesha kupata sera imara ya mambo ya nje ya Tanzania. Aidha, kwa wale wote ambao hawatopata fursa ya kushiriki nasi katika matukio hayo ya makongamano, wanaombwa kufuatilia kupitia vyombo vya habari, kwani yatarushwa mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini. Ndugu waandishi wa habari, nahitimisha maelezo yangu kwanza kwa kushukuruni nyote kwa kufika hapa kwa wakati, na naamini mtakuwa njia nzuri ya kufikisha ujumbe wetu huu kwa wananchi. Lakini vile vile nawaomba kwa mara nyingine tena kwa kusisitiza kwamba mfikishe ujumbe huu kwa wananchi wote ili kufanikisha makongamano yetu ambayo yanatarajiwa kuanza kuendelea hapa Zanzibar.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.